Tunaona vile ambavyo mashabiki wakiwa na jinadi kwamba wanaweza akachukua ubingwa mara tano mfululizo. Timu nyingine zifanye nini ili kuitengenezea changamoto Yanga?
Cha msingi ni kuangalia udhaifu uko wapi, kwa wao wajiimarishe ili Yanga wasiendelee kudominate kupitiliza. Lakini Babu Ali na watazamaji wako ni kukwambia kwamba wala sio ajabu katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu kuanzishwa kwake mwaka 1996-97 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, lakini tangu ikiitwa ligi daraja la kwanza kutoa ubingwa mara 4 mfululizo sio ajabu, kutoa mara 5 mfululizo sio ajabu, imeshawahi kutokea. Yanga ishawahi kufanya hivyo, Simba ameshawahi kufanya hivyo. Lakini katika ligi hii ya sasa kwenye ushindani zaidi, ambako timu zote 16 katika Ligi Kuu Tanzania Bara zimeimarika sana kiuchumi. Hazilingani viwango vya kiuchumi, lakini zimeimarika sana kulinganisha na miaka ya nyuma. Udhamini uliopo, timu zinasajili wachezaji vizuri sana kuliko pengine miaka iliyopita. Hivi sasa ushindani unatarajiwa uwe mkubwa zaidi. Sasa ni katika kipindi ambacho panapokuwa na timu moja inatoa ubingwa mara nyingi zaidi, maana yake yenyewe imejiimarisha zaidi. Lakini labda nikuulize, kuna tatizo gani sasa?
Tatizo hakuna mzee wa data, ila isije ikatokea kama tunayaona kule Ufaransa. PSG bwana, ligi inapoanza tu tayari tunatengeneza taswira PSG bingwa, au ligi ya Ujerumani kule kinachotokea kwa Bayern.
Kwenye hoja hiyo kidogo nashawishika sasa kuona kwamba labda tunaweza kujadili, kwa sababu nilikuwa nashangaa tatizo liko wapi, kwa sababu Yanga ni wa Tanzania, hizo timu nyingine Tanzania, aliyejipanga vizuri zaidi ndo anapaswa kutoa ubingwa. Kama kila msimu anajipanga vizuri zaidi kuliko wenzake, tatizo liko wapi? Lakini umejenga hoja vizuri, kwa sababu ili kutoa chachu ya ushindani, ili kusiwe na majibu ya nani bingwa kabla michuano kuanza, lazima kuwe na ushindani wa kutosha. Na ushindani wa kutosha ni pamoja na pale juu wengine nao wapambane kuhakikisha wanatoa utawala wake, ufalme wake, kwa sababu vinginevyo kama unavyosema kweli, ligi kuu ya Ufaransa, Liga 1, mara nyingi kabla msimu hujaanza unaweza ukatabiri kwamba bingwa PSG katika miaka karibuni na anakuwa bingwa kweli, au Ujerumani ukitaja Bayern Munich ndio mabingwa, mara chache sana utakosa. Lakini sio hapo tu, yapo maeneo kadhaa ligi kuu ya Afrika Kusini. Hata sasa ukikuuliza mwishoni mwa msimu bingwa atakuwa nani, unaweza ukapatia kwa kutaja Mamelodi, alafu akawa Mamelodi. Hata Misri wakati mwingine unaweza ukaulizwa bingwa atakuwa nani, ukitaja Al Ahly mara nyingi inakuwa hivyo, ingawa ipo baadhi ya misimu wanapewa changamoto, lakini inatokea hivyo. Sasa ambalo linatokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara kweli, ndani ya misimu minne wakati Yanga inatoa ubingwa, yenyewe imekuwa ikishinda mechi nyingi, inafunga mabao mengi, inaruhusu mabao machache, inafanya jitihada kubwa za kushinda kuliko timu nyingine. Matokeo yake ndio maana wanakuwa mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kwa msimu wa 2025-26 na kuendelea, kama timu nyingine washindani wake, hapa tunazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba, tunazungumzia Azam, tunazungumzia Singida Black Stars, tunazungumzia Namungo, tunazungumzia Dodoma Jiji, KMC na nyingine zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wanapaswa kuhakikisha kwenye maeneo haya basi wanafanyia kazi, maana ndo msingi wa mpira wa miguu, kwamba ufunge mengi basi kama wanavyofunga wao wapite, au usiruhusu mabao mengi, au ushinde mechi nyingi kuliko wanazopoteza. Kwa kufanya hivyo, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kubadilisha hii hali, kwa sababu ni kweli katika hii misimu minne Yanga ametoa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini ukiangalia kwenye small small details, taarifa za kujificha zile ndogo ndogo, unaona kweli walistahili. Kwa sababu Babu Ali na watazamaji wako, unapozungumzia misimu minne katika Ligi Kuu Tanzania Bara, tunazungumzia mechi 120, kwa sababu kila msimu kuna mechi 30 katika hii minne. Maana Ligi Kuu Tanzania Bara ina timu 16, mechi kila msimu ni 30 30. Ukiondoa za msimu 25 26, hizo mechi 120, Yanga kwa nini wamekuwa mabingwa? Ni kwamba wameshinda sana. Wameshinda vipi? Wameshinda mechi 100 katika 120, ambao unaona hapo winning percentages na, asilimia za ushindi ni asilimia 83. Sare wametoa sare 14 tu. Kufungwa wamefungwa mechi 6 tu katika misimu minne mfululizo wakati wanatoa ubingwa huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo sare 6, amini sare 14, kufungwa mechi 6, wanashinda mechi 100 ndio unapata 120. Lakini ukilinganisha na timu ambayo mara nyingi ipo karibu nayo katika hii misimu minne, timu iliyomaliza nafasi ya pili ni Simba katika mara tatu. Mara moja ni Azam msimu wa 2023-24 ikiwa na pointi sawa na Simba, lakini Azam ikawa juu kwa uwiano wa mabao, tofauti ya mabao ya kufunga na kuzuia, goal difference. Kwa hiyo Simba unaona ndo nearest opponent wa Yanga Ndio mpinzani wa karibu zaidi wa Yanga. Sasa ukiangalia Simba amefanyaje katika hizi mechi 120 katika misimu minne? Nimekwambia Yanga ameshinda mechi ngapi? 100. Simba kwenye hii misimu minne wameshinda mechi 85. Unaona utofauti hapo? Mechi 15 zaidi Yanga wameshinda kuliko timu inayofuatia katika misimu minne kwenye performance. Lakini sare nimekwambia Yanga ametoa sare 14, Simba ametoa sare 26. Kufungwa Yanga wamefungwa mechi 6, Simba amefungwa mechi 9 katika hizi mechi 120. Kwa hiyo ukiweka katika point, kwa mfano Yanga unajikuta mechi 120 maximum point inatakiwa point 360. Yanga kitendo chao cha kushinda mechi 100, sare 14, kufungwa mechi 6, maana yake wamekusanya pointi 314. 314 kati ya pointi 360 ambazo ni maximum kwenye misimu minne, unazungumzia performance, ufanisi wa asilimia around asilimia 87, kwa sababu utachukua 314 chini weka 360 zidisha kwa 100. Lakini Simba ambao unahitaji Simba kwa sababu ndio inayoifuatia inabeba na wengine wote, kwa sababu kama Simba performance yake haifikii ile ya kwanza, maana hizi nyingine, nazungumzia Azam, Singida Black Stars na timu nyingine zote, nazo chagizo kwao kwamba changamoto kwao ziongeze ufanisi katika maeneo haya ambayo Yanga wanaonekana wamefanya vizuri zaidi katika hii misimu minne iliyopita. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu asilimia 87 ufanisi. Simba kitendo chao cha kushinda mechi 85 katika 120, kutoa sare 26, kufungwa mechi 9, ukiweka kwenye points maana yake na pointi imepata pointi 281. Kumbuka Yanga pointi 314, Simba pointi 281, tofauti ni kubwa mno. Pointi 281 kati ya pointi 360 zitokanazo na mechi 120. Ukiweka katika asilimia utachika 281 chini weka 360 zidisha kwa 100, utagundua Simba ufanisi wake performance ni asilimia 78. Kwa hiyo unakuta mtani wao wa jadi katika hii misimu minne ametoa ubingwa kwa performance ya asilimia 87 kwa wastani, Simba asilimia 78, manake imeachwa kwa kiasi kikubwa kwenye ufanisi wa jumla. Lakini ukizama zaidi kwenye mechi hizi 120, Yanga wamepiga mashuti 1353, yaliyolenga shabaha mashuti 681, halafu wao mashuti ya kulenga shabaha wamepigiwa mashuti 154. Kwa hiyo unaona wanapigiwa mashuti machache, wanapiga mengi ya kulenga shabaha, lakini mashuti yale 1353 ndio mashuti mengi katika mechi hizi 120 kuliko timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hii misimu minne. Inayofuatia ni Simba. Simba wao wamepiga mashuti 1294. Kumbuka Yanga 1353. Utofauti wa namna ya kuattempt, kufanya majaribio ya kupiga mashuti, kutaka kufunga, ina maana Yanga iko juu zaidi. Umeshaona 1353 kwa 1294. Lakini aliyolenga shabaha kwa Simba ni mashuti 669, Yanga mashuti 681. Mabao sasa, amini Simba sasa mashuti waliopigiwa wao ni mashuti 181 ya kulenga shabaha, wakati Yanga nimekuambia mashuti 154. Unaona tofauti? Mabao Yanga wamefunga mabao 264 katika mashuti yale 1353, huku yaliyolenga shabaha kwa yale waliokutajia 681 wameruhusu mabao 50. Kwa hiyo goal difference unaona ni kubwa, kwa sababu 264 toa 50 inabaki 214 goal difference, tofauti ya mabao. Simba je, kwa mashuti 1294, kwa mashuti 669 yaliyolenga shabaha wamefunga mabao 244. Unaona hapa utofauti ni mabao 20 kulinganisha na Yanga ambayo ni 264. Mabao ya kuruhusu, Simba ameruhusu mabao 69, Yanga ameruhusu mabao 50. Kwa hiyo tofauti mabao 19. Hata mashuti yaliyopigwa na wapinzani kwenye lango lao, Simba wamepiga mashuti 181, Yanga mashuti 154. Unaona hapa kila aspect inayoigusa, ina maana Yanga kwenye hii misimu minne, ndio maana ishangazi kuona wao wamekuwa mabingwa mfululizo. Hata huu msimu uliomalizika 2024-25 kwenye mechi 30 Yanga wamepiga mashuti 360, Simba imepiga mashuti 320. Tofauti unaona mashuti takriban 40. Yanga mashuti ya kulenga shabaha 204, Simba mashuti ya kulenga shabaha 183. Yanga wakafunga mabao 83, Simba ikafunga mabao 69. Yanga wakamaliza na pointi 82, Simba na pointi 78. Ndio maana hizi small small details kuonyesha kwamba Yanga ni kwa nini wamekuwa mabingwa mara nne mfululizo. Nini cha kufanya kwa timu nyingine? Kuna mambo kadhaa kama mawili matatu. La kwanza, kupandisha viwango kwenye namba za ushindi, yaani ushinde mechi nyingi zaidi, pambana ushinde, ili mwisho wa siku uweze kuiporomosha Yanga ambayo inaonekana kushinda zaidi. Winning percentages kwa misimu minne ni asilimia 83, performance yote kwa ujumla around asilimia 87. Moja. Pili, kupunguza idadi ya mechi za kupoteza, ambayo hii inamaanisha ufanisi uwanjani kwa kutafuta aina za uchezaji hasa kwa makocha, kuhakikisha Uwe na objective football, mpira wenye malengo kufanya ushinde na sio vinginevyo. Sababu Yanga amefungwa mechi chache, mechi 120 amefungwa mechi 6 tu. Umeshaona? Kwa hiyo na wao timu nyingine Simba, Azam na nyinginezo, manake ziongeze ufanisi katika uzuiaji, wasifungwe mechi nyingi, ili walau wasiposhinda basi kuwe na sare, ili wakusanye pointi nyingi. Tatu ni pamoja na mechi za dhidi ya Yanga, kwa sababu zinaonekana kuwa mechi za maamuzi katika hii misimu minne. Nikupe mfano Babu Ali kwa pointi ninayoelezea. Simba msimu uliopita 2024-25 walifanya vizuri sana. Kilichoangusha wakakosa ubingwa ni matokeo ya mechi za dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zao wa jadi Yanga. Kwa sababu gani? Mpaka mechi ya mwisho kwa Simba na Yanga Juni 25, Yanga walikuwa na pointi 79, Simba pointi 78. Tofauti pointi moja tu. Mechi ile Yanga wakashinda 2-0, ikatengeneza utofauti. Yanga wakafikisha pointi 82, Simba wakabaki na pointi 78. Kumbe Simba katika mechi za dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga kwa msimu uliomalizika, walau kila mmoja angeshinda mechi moja ya kwake. Basi kila mmoja ana mechi ya nyumbani. Shinda mechi moja mgawane. Hata kama unashinda wewe na mwingine naye ashinde. Yaani Simba walau angeshinda mechi moja tu dhidi ya Yanga, Simba bingwa msimu uliopita. Lakini zote kapoteza huu msimu uliopita. Lakini sio hilo tu. Nenda msimu wa nyuma yake. Msimu wa nyuma yake ni 2023-24. Ni msimu ambao Yanga walimaliza na pointi 80, Simba na pointi 69. Simba alipokutana na Yanga, lau kama angeshinda zote, pengine gap ingepungua. Lakini tunakumbuka 23-24 Simba alifungwa zote kama tunakumbuka vizuri, kwa sababu alifungwa 5-1, alifungwa 2-1. Angeshinda yeye zote, Simba alimaliza na pointi 69, angekuwa na pointi 75. Yanga alimaliza na pointi 80, ungeondoa 6 angebaki na pointi 74, Simba angekuwa bingwa. Simba anaelewa vizuri.
Uelewa vizuri.
Kwa hiyo mechi ya watani wa jadi ya msimu uliopita, mechi zile mbili nyumbani na ugenini, na mechi za msimu uliopita, Simba walifanya vizuri kwa ujumla wake kwenye mechi nyingine, lakini za watani wa jadi hizi zikawaathiri. Nenda hata msimu wa nyuma yake. Msimu wa nyuma yake tofauti ya Simba na Yanga katika ligi ilikuwaje? Yanga walimaliza na pointi 78, Simba walimaliza na pointi 73. Unaona kana kwamba, lakini katika msimu ule sio kwamba Yanga walishinda mechi zote. Nakumbuka vizuri kwamba waligawana ushindi, kila mmoja alishinda moja. Lakini hapa nataka kuonyesha kwamba wakati mwingine small small details kama hii ya kwamba matokeo ya mechi za watani pengine Simba wangeifungisha break Yanga ikaacha hiki unachotilia hofu kwamba isije Yanga inafanya ligi kuu Tanzania bara kama PSG inavyofanya Ufaransa, inachukua kila siku wao, isije ikafanya kama wanavyofanya Mamelodi Afrika Kusini, isije ikafanya kama wanavyofanya Bayern Munich kule Ujerumani katika Bundesliga, ambapo kabla ligi haijaanza unatabiri bingwa Bayern alafu anakuwa Bayern kweli. Kwa mwenendo huu kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu, wakiboresha maeneo hayo inaweza ikasaidia, lakini kubwa, shinda mechi zako kwa idadi ya kutosha, kwa sababu kwa mfano nimekwambia kwenye mechi 120 Yanga wameshinda 100, Simba ameshinda 85. Maana yake kumbe na hizo nyingine pia unatakiwa ushinde. Sare Yanga 14, Simba sare 26. Kufungwa Yanga wamefungwa 6, Simba amefungwa 9. Nimekupa tu marudio tena hiki nilichokisema kwamba ni factors, ni sababu wakati mwingine inachangia hilo. Kwa hiyo timu zote, Simba nimetaja hapa kama mfano wa timu nyingine, sababu yenyewe ndo ukiangalia kwenye performance ni ya pili baada ya Yanga katika misimu minne, maana nazo zinatakiwa kufanya hivyo. Ila nakuhakikishia Babu Ali na watazamaji wako kwamba kwenye msimu 25 2025-26 huenda tukaona ushindani zaidi, kwa sababu hizi timu zote Yanga wenyewe na wanajua haiwezi wakachukulia poa kama wanavyofanya Bayern au wanavyofanya PSG, kwa sababu Simba imeimarika sana kwenye eneo lake la kuchezea, kwa maana rasilimali watu, imesajili wachezaji wenye kiwango bora, wafungaji wazuri kama Jonathan Sowah akiwa kwenye kiwango chake. Msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara akajiunga wakati dirisha dogo, mechi 14 kafunga goli 13, kapiga mashuti 32, 16 on target, mabao 13 akiwa amecheza dakika 1124. Kuna kitu akiwa kwenye kiwango chake mgana huyu ataleta kwa Simba katika ufungaji. Lakini unazungumzia klabu ya Azam. Azam mbali na kuimarisha kikosi chao, wameleta wachezaji kama kina Frank Zuzu, miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi bora cha wachezaji 11 wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF msimu wa 2023-24. Kikosi bora kile cha mwisho, Frank Zuzu alikuwemo kwenye kikosi, alikuwa ASEC Mimosas. Yupo Azam. Ni mfano tu wa wachezaji bora walionao. Unazungumzia Faisal Salum Feitoto, kina Zitun. Lakini wana mshambuliaji kama Jephte Kitambala Bola amekuja kuongeza ushindani katika ligi kuu Tanzania bara, kuipa mafanikio Azam kwenye eneo la ushambuliaji, akichanganyika na wachezaji bora sana waliopo ndani ya Azam. Unazungumzia akina Zaid Yahya, unazungumzia akina Bitegeko, unazungumzia akina Yoro Diaby kwa ujumla wake, wakiwa na kocha Florent Ibenge. Azam unajua kabisa kuna kitu anaweza akakipata katika msimu huu, walau katika michuano mbalimbali anayoshiriki, kwa sababu Ibenge ni mzoefu wa hizi kazi. Ibenge ashawahi kutoa kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa na RS Berkane. Msimu uliopita akiwa Al Hilal Omdurman walikwenda mpaka robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ashatoa ubingwa wa Sudan. Kule Kongo ni mzoefu, ashafundisha timu ya taifa ya Kongo, ana uzoefu mkubwa. Sasa Ibenge, Azamu hii ya sasa unaiona kabisa itakuwa na ushindani zaidi, kwa sababu sio kucheza tu soka biriani, soka sambusa. Kuna mechi watakuwa wanacheza kwa malengo, wanamiliki mechi badala ya kumiliki mpira ili wapate matokeo. Lakini nenda Singida Black Stars, what a squad! Angalia kocha wao ni nani? Miguel Gamondi, si ndio alotoa ubingwa akiwa na Yanga, si ndio aloipeleka Yanga katika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio katoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara 4 mfululizo anachukua, na moja wapo kachukua yeye Miguel Gamondi, ndiye kocha wa Singida Black Stars. Angalia kikosi chao, wana Horso Mwaku Malanga, top scorer ligi kuu ya Kongo msimu ulimalizika akifunga mabao 25 katika ligi kuu ya Kongo tangu ianzishwe. Mchezaji alifunga mabao mengi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu ya Kongo baada ya msimu kumalizika ni huyu Horso Mwaku Malanga aliyefunga mabao 25. Hakuna aliyewahi kufikisha mabao 25. Na kuna mechi moja kapiga goli 5 peke yake. Lakini ni Singida Black Stars ambayo ina Elvis Baranga Rupia, wameendelea kubaki naye, ambaye katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kenya yeye ndio ana rekodi ya kufunga mabao mengi kwa msimu. Wakati anatua Tanzania akitokea Kenya alikuwa ndio top scorer, amefunga mabao 27. Hakuna mchezaji amewahi kufunga mabao ya idadi hii katika ligi kuu ya Kenya tangu ianzishwe. Lakini ni timu ambayo ina wachezaji kama kina Maruf Tchakei, ina wachezaji kama Idrisu Diomande, amesajiliwa msimu huu akitokea kule Ivory Coast, fundi sana. Ina wachezaji kama akina Andy Kofi Cyril, wana wachezaji wengi wazuri katikati kina Damaro. Kama Singida Black Stars wanakwenda vyema wakitekeleza mipango kazi ya kocha wao Miguel Gamondi ambaye tayari ashatoa ubingwa wa CECAFA Senior Championship kwa klabu ambayo tunaita kombe la Kagame, kombioni kwenda hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Alifika fainali ya kombe la shirikisho la benki CRDB hivi karibuni. Ana mwenendo mzuri, timu yake inazidi kuclick, inafanya vizuri. Kuna uwezekano hicho unachokizungumza, hiyo hofu ya kwamba Yanga isije kuwa PSG ya Tanzania kama inavyofanya PSG kwa Ufaransa, isije kuwa Bayern Munich inachokifanya Ujerumani ikafanya hapa, isije kuwa Mamelodi inachokifanya kule Afrika Kusini. Basi hii Singida Black Stars muundo wake na rasilimali watu walionao, Azam, Simba yenyewe hapa sijakutajia Dodoma Jiji, Tanzania Prisons, Pamba ambayo ina wachezaji pia nyota kadhaa wakiwemo akina Abdoulaye Yonta Kamara. Kuna uwezekano isiwe rahisi kihivyo, ingawa mwisho wa msimu ndio tutajua nani tena bingwa. Lakini kwa misimu minne mfululizo Yanga walistahili walichokivuna kutokana na kile walichokionyesha uwanjani. Kwa hizi small small details, taarifa za kujificha nilizokupa juu ya namna walivyokuwa wakishambulia kwa kufanya majaribio ya kufunga, mashuti waliopiga, na maanisha waliopigiwa, mabao waliofunga na ushindi walioupata kulinganisha na mechi walizopoteza.